Mbeya nimekaa miaka 5, miaka 5, na bahati nzuri kutoka hapa nilipata bahati ndio nikateuliwa nikawa waziri wa kilimo. Hivyo nilipata baraka kutoka Mbeya nikawa waziri wa kilimo, waziri wa vijana na walemavu, wote humu ni kwenu. Na sasa ni mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa. Nilipata nafasi hiyo kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, Baba wa Taifa alipofariki, mimi ndio niliteuliwa kama waziri kwenda kusimamia mazishi yake. Na uchimbaji wa kaburi, aliyepiga jembe la kwanza ilikuwa ni mimi kuchimba kaburi la Baba wa Taifa. Ndio maana nikasema tutafanya makosa sisi ambao tumepata nafasi kukaa na Baba wa Taifa, kweli tukamsahau, ni kosa kubwa. Huyu Baba wa Taifa amejenga amani, utulivu na umoja ndani ya nchi yetu. Ametetea walemavu katika hali yoyote, na wote ni mashahidi. Na ndio maana Wizara ya Kazi ilikuwa ni wizara pia inashughulika na walemavu. Hakuna kitu mimi kinaniuzi katika dunia hii. Tunapojiona watu wengine ni bora kuliko wengine. Katika ulimwengu huu, Mungu alipomuumba binadamu, sitaki nitoe lecture, lakini siku moja Baba wa Taifa akaniambia, wewe Kimiti ni mwalimu wa siasa, lakini unakumbuka kina mama walipendelewa sana na Mwenyezi Mungu kuliko mwanaume. Nikasema, mwalimu, kwa nini? Kwa sababu sisi wanaume tuliumbwa kwa udongo, na udongo ukimwagia maji unapukutika. Uongo kweli? Lakini mwanamke ameumbwa kwa ubavu, na ubavu una kazi, kuuvunja ubavu ufanye kazi. Ndio maana mwanamke lazima muheshimu. Usipomheshimu mwanamke hujafanya kazi katika dunia. Nataka kumalizia mambo haya, mambo matano mkumbuke katika maisha yetu binadamu. Ndio usia Baba Taifa alinipa. Usisahau Mungu alitupa vidole vitano, alikuwa na sababu zake, na vyote sio sawa, viko tofauti. Kidole cha kwanza ndio hiki kidole gumba, kina maana yake. Kidole hiki kina maana yake. Kidole hiki kina maana yake. Mpaka ka kidole ka mwisho kana maana yake. Ndio nikaanza kumwambia baba, lakini sisi nyumbani Sumbawanga Ufipa, vidole vitano tulikuwa na utani. Kidole kidogo cha kwanza kilikuwa kinapishana na wenzake. Cha kwanza kikasema, jamani twendeni. Cha pili kikasema wapi? Cha tatu kikasema tukaibe. Cha nne kikasema tukikamatwa. Cha tano kikasema mimi simo. Ndio maana kiko peke yake. Tumeelewana? Cha tano kikasema mimi simo. Cha kwanza kikasema twende. Wapi? Tukaibe. Tukikamatwa mimi simo. Dole gumba. Lakini sio tafsiri aliyonipa Baba Taifa. Akasema hapana, kidole hiki ndio kidole peke yake kinakuangalia wewe. Usidhani unachofanya uko peke yako, una wenzako, kaa nao karibu. Hiki kidole, don't be alone, hutafanikiwa. Mafundisheni kwa ufupi. Kidole hiki ndio kinachokuonyesha njia. Kidole hiki ndio kirefu kuliko vyote, serikali. Usifanye kitu bila kuhusisha serikali, itakusaidia. Ndio sheria, kanuni, usajili utapata kutoka ndani. Kidole hiki kingine mimi sikujua, akasema ndio kidole dhaifu kuliko vyote, ndio kidole dhaifu kuliko vyote, lakini ndio kidole kina unasema kuna mshipa wa damu unakwenda mpaka kwenye moyo. Hiki kidole ambacho tunaweka pete ndio kidole dhaifu kuliko vyote kati ya vidole vyote, na ndio tunaweka pete kwa sababu binadamu ni dhaifu, anaishi kwa kuvumiliana. Aliniambia kwa baba leo, sintasahau. Hivyo lazima ukae na watu ambao ni dhaifu, wasiojiweza, hao hao watakusaidia, walemavu. Cha mwisho.
Wadogo, usije ukasahau wadogo. Wadogo unadhani wadogo, lakini wana mengi wanaweza kukusaidia katika